Hatimaye draw ya Azam, draw ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam imeweza kutoka hii leo, ambapo Simba Sports Club atakutana na Ihefu, Dar es Salaam Young African atakutana na Geita Gold, huku Azam FC akikutana na Mtibwa Sugar na Singida Big Stars atakutana na Mbeya City. Kutokana na kutoka kwa draw hii, hebu twende tukasikilize mashabiki wa mpira walikuwa na yapi ya kuzungumza.
Jina naitwa Mr. Isa, ni mkazi wa Sinza Mori hapa. Draw ya leo ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam, kwa kifupi imekaa vizuri. Simba kapangiwa na Ihefu, Yanga kapangiwa na Geita Gold, Azam amepangiwa na Mtibwa Sugar, na mwingine nani, Singida Big Stars amepangiwa na Mbeya City.
Singida Big Stars.
Kwa mtazamo wa haraka haraka, hii draw imekaa vizuri, lakini viwanja sasa ambavyo vitakavyofanyika hiyo robo finali, mimi naona kwa hizi timu za Simba na Yanga mara nyingi zinakuwa zinapewa upendeleo. Michezo yao mingi inafanyika Dar es Salaam, haifanyiki nje ya Dar es Salaam. Sasa kwa nini hapa TFF kuna nini hapa? Hizi wangebadilisha kidogo utaratibu wa hizi timu kubwa kucheza kwenye viwanja vya Dar es Salaam tu, wangejaribu kupeleka na mikoani, kwa sababu watu wa mikoani nao wanataka kuwaona Simba na Yanga. Sio kwamba siku zote wao wanacheza Dar es Salaam tu, wanataka kuwaona na mikoani huko. Watu Mwanza wanataka kuwaona, Mbeya wanataka kuwaona. Sasa wao wanapofikia hatua kama hii wako Dar es Salaam tu. Kwa nini kwenye hilo? TFF waliangalia hilo kwa mapana na marefu.
Pia kamati ya mashindano imeweza kutoa ama kutaja viwanja ambavyo vitatumika kwenye nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza itapigwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona kule mkoani Mtwara, lakini pia nusu fainali ya pili itapigwa kwenye uwanja wa Liti kule mkoani Singida na fainali itachezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Nini maoni yako katika hilo?
Kwa hiyo nasema imekaa vizuri kwa sababu wale wenzetu ambao wako mikoani nao wapate fursa kuziona hizi timu live. Kama hizi timu kubwa zitabatika kuingia huko kwenye nusu finali, au hizi ndogo Ihefu au nani hawa Geita Gold wataingia huko wapate kuziona kwenye hizo viwanja va mikoani, kuliko ni kutegemea tu Dar es Salaam, mechi zote Dar es Salaam. No, ni vizuri zaidi kwamba nusu finali ichezwe Lindi, Mtwara na Ngwanda sijaona, na Liwiti Singida.
Mtwara. Singida.
Pate fursa kwa hao wengine nao kuziona hizi timu huko mikoani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba kupeleka mikoani, kuwapa fursa wengine wa mikoani nao kuziona hizi timu. Hayo ndio maoni yangu.
Sawa, asante sana Fa. Shukrani sana. Fresh.
Kwa jina naitwa Bwana Kiange Leonard Muro. Ni mwanamichezo.
Okay, leo imefanyika draw ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam na tumepata kuona ratiba ambako ukitazama wale vigogo wa Kariakoo, Simba wamepangiwa dhidi ya Ihefu, Yanga wamepangiwa dhidi ya Geita Gold ambao walikutana pia msimu uliopita kwenye hatua kama hii ya robo fainali, lakini tunaona Azam Football Club wao wamepangiwa Mtibwa Sugar na Singida Big Stars wamepangiwa Mbeya City. Nini maoni yako katika kwenye ratiba kama hii?
Mimi maoni yangu, timu zinazoweza kupita kuingia nusu ni timu ya Ihefu, Yanga, Singida Big Stars na Azam.
Kwa hiyo Simba atapoteza dhidi ya Ihefu.
Simba na Ihefu bwana, Simba Mungu nisaidie, ile haiwezi kupita pale bwana. Kiukweli Simba hamna kitu.
Okay, pia ukitazama kuanzia hatua za mwanzo ambavyo vilabu hivi vikubwa vimeanza kushiriki, nikimaanisha Simba, Yanga pamoja na Azam, michezo yote wamekuwa wakicheza kwenye uwanja wa nyumbani. Unafikiri hii inaathiri vipi michuano kama hii ya kombe la shirikisho?
Simba Yanga na nyumbani. Yanga kila sehemu akienda ni nyumbani. Ukiangalia kwenye mfumo wake wa ligi ya Tanzania aliocheza yote, amecheza mechi zote, amefungwa goli moja tena kwa bahati mbaya kweli kweli. Amecheza toka msimu uliopita hajafungwa yule. Kachukua ubingwa, alikuwa anacheza nyumbani na ugenini. Akaja hapa akachukua ile, alichukua FA, alicheza, alisafiri ugenini na nyumbani, hajafungwa hadi kawa bingwa. Mwaka huu akacheza mechi zote akafungwa mechi moja tu na huyo Ihefu huyo. Hajafungwa tena hadi sasa, hadi sasa mechi 13 nadhani kacheza. Hajafungwa hata mechi moja. Hadi wenyewe TFF wamesema wanaipongeza Yanga kama ni timu bora kwa sababu haijawahi kufungwa ndani ya mechi 13 na toka msimu uliopita amefungwa mara moja tu. Sasa hii timu kwa hapa sasa hivi hata ukiangalia mechi ya juzi waliocheza na Wageita, Kipindi cha pili mkurugenzi wa Geita aliongea mwenyewe kwamba Yanga walicheza mpira wa kucheza Afrika huko, sio mpira wa kucheza Tanzania, ustahili hapa. Hii Yanga sio Yanga sasa hivi ya sasa hivi. Yanga sio kwa kufanisha wenzake kina Madrid huko, kina Barcelona huko, wetu wapeleka kina nani huko, kina Bayern Munich, Man City, Yanga sasa hivi, lakini sio ufanisha kama sasa hivi Simba. Mungu nisaidie na IF. Mungu nisaidie tu sasa. Washabiki wenyewe wanashinda huko, wanasema hatuelewi mpira wa mchezo, tumeona tumeshinda tu. Sasa mtu mwana umekula tu chakula tu umeshiba tu, hujui chakula kitu gani. Lakini unajua ni wali ule. Hauna harufu. Yaani unakula tu unashiba tu, lakini hujui chakula gani umekula. Mimi naipenda Yanga mzee. Sasa nikaisafie niseme kiuongo uongo.
Sawa, asante sana bwana Mulo.
Asante sana.